Wewe baby. Wewe si unajifaga unapenda penda kuimba? Niimbie.
Eh? Mimi saizi?
Niimbie. Niimbie nipike haraka haraka nikupikie chakula chako kitamu tamu unachokipendaga.
Alafu mke wangu nikwambie kitu kimoja. Mimi najua kupika sana ujue.
Kama unajua kupika leo napika mimi, kesho nataka unipikie wewe.
Tena kesho nakwambia kesho nitakupikia ndizi na nyama.
Itikia tu. Ash! Napendaga ndizi na nyama napendaga. Ningeibu kwa nisonge ugali.
Nani?
Na mama. Napika huku. Leo tunapika.
Tunapika leo. Chakula kitamu, naomba na uongo.
We koma. Hivi una matatizo gani wewe?
Mama, kwa nini?
Unamsaidia kupika yeye anafanya kazi gani hapa? Umemleta kufanya nini?
Mama, mimi sasa kwani mimi sina haki ya kumsaidia mke wangu kupika?
Hebu naomba utoke hapa.
Hapana bwana, unakosea bwana.
Rondo, rudisha huo unga.
Mama, namsaidia mke wangu kupika kwani?
Rudisha unga huo hapo juu. Rodi, kama nimekuzaa kutoka kwenye tumbo langu hili, unga urudishe hapa.
Lakini mama, lakini mbona unakuwa hivi lakini eh?
Kama kupika mkeo atakupikia utakula.
Mama, unapofanya unakosea, nakwambia ukweli kabisa. Unakosea.
Na umekaa hapo unachekeneka tu, unaona raha unapompikisha mwanangu. Nyo. Na hiyo midawa yako uliompa mwanangu imefeli. Pumbavu wewe. Yaani kumbe ndo kazi unaokaa sebleni ndo kazi unaoifanya, si ndio maana? Unachati na mabwana zako.
Mama sio mabwana hao.
Sio mabwana kumbe nani?
Alafu hapa ninavuta vuta tu muda, baadaye hapa niende sokoni. Hata nilikuwa sitaki ya bwana.
Uende sokoni, hiyo sokoni utaenda saa ngapi?
Muda si mrefu nilikuwa namalizia kuangalia hapo video.
Na anakuja kumwambia. Hii simu sikupi mpaka arudi mume wako.
Mama sasa hiyo simu.
Ndio nimekwambia.
Mama sasa unachukua sasa watu wakinipigia. Mama nongee simu. Mama Saudi dikteta mama. Yaani mama unachukua hadi simu yangu jamani eh? Sasa jamani ndo maisha gani haya? Mamangu mzazi akinipigia huko zikiingia simu za nyumbani shida huko. Huyu mama sasa atajua siri za kijijini kwetu jamani. Maisha gani haya jamani?
Asante mama. Nimekumisi ile mbaya.
Yaani unishindi mimi.
Mbona hukunipigia?
Ningekupigia. Nilikuwa nina shida na wewe ningekupigia simu. Eh?
Vipi lakini?
Safi shogangu, umefanya vizuri kuja. Humu ndani na mambo amenifika hapa shoga yangu. Si huyu bikisewa huyu mwanangu. Mwanao sasa hivi anaingizwa jikoni.
Eh?
Hey. Sasa siku nitakuta nafua nguo za ndani.
Wewe umeshindwa kumtoa huyo bibi.
Ndio maana nilikuwa nakuwaza unipe ujanja shoga yangu, mimi nakujua.
Unajua zile za hivi?
Sasa
Hapa.
nini tena shoga yangu?
Sasa je?
Yaani wewe una nini?
Yaani atanyanyua mikono hivi.
Shoga yangu nitashukuru. Nitashukuru. Hey. Haya shoga yangu, ngoja basi.
Njoo na haraka mami. Unajua hapa nimekuja, nimekumiss lakini pia na safari zingine.
Yaani shoga yangu hata juisi jamani.
Hapana mami, mimi kwani mgeni hapa? Mimi mgeni? Siku nyingine.
Haya, mimi nikusindikize nikutoe.
Ah, na mjomba wako huyu.
Ah, mwenzangu, huyu uwezo unakujaga.
Nakuja.
Rudi mpaka ndani. Mama, shikamoo.
Mama.
Samahani, Dola nimemkuta?
Dola kakwambia hapa kwake?
Eh. Sasa mama, maswali mengine unaniuliza tu. Sasa niambie kama yupo au hayupo.
Kuuliza Dola kakwambia hapa ndo kwake? Kwa sababu hii nyumba nimeijenga kwa sababu yangu mimi na mwanangu. Sio kwa sababu ya Dola. Maana naona umekurupuka tu, usubiri kukaribishwa mpaka ndani. Kurupuka, Dola nimemkuta. He? Kama umezoea kuishi kwenye vibanda huko kwenu, sio huku. Hii nyumba ukiingia na masharti yake. Sijui unanielewa?
Basi mama yaishe. Lakini mwambie
Tusubiri akupe mapande yako kabla hujaondoka. Siku nyingine ujifunze kuingia nyumba za watu. Sawa?
nisamehe mama.
Hii nyumba kama unaingia kwenye vibanda hii nyumba. Haya, fanya haraka. Dada, wewe kukulu kukulu ndani. Kaona umetumwa.
Zamida mama.
Yaani umeenda huko umekaa, umezunguka jiji lote umelimaliza wewe. Ndio unarudi saizi. Ndio manake?
Mbona sijachelewa sana mama?
Hujachelewa hapa, muondoka saa ngapi? Yaani toka ulivyoondoka, hilo soko gani? Soko hilo la kwako wewe lilochukua muda wote.
Mama, unajua kabisa leo sijapelekwa, nimeenda na usafiri wa daladala na daladala zina foleni.
Kwa hiyo foleni ya kwako wewe tu hapa mjini ndio kuna foleni. Hebu rudi hapo, sijamaliza kuongea na wewe. Au ndo dharau za kwenu? Kwa hiyo nataka kuniulia mwanangu, si ndio manake? Utoke ukafanye mambo yako uhekere uhekere. Ukirudi hapa kama mtu vile. Kumbe ushayamaliza, si ndio manake?
Mama, sasa unakosea na unanivunjia heshima. Mi hayo unadhania mimi sifanyi.
Nakuja. Nani saizi? Ha?
Wow, mama.
Makubwa haya. Ha? Mbona bila taarifa? Eh?
Lakini mama hapa si nyumbani.
Sasa mbona hujanipigia simu kama unakuja jamani? Yaani umekurupuka tu umekuja bila taarifa.
Simu yangu haina hela.
Hebu nenda huko. Unatoka chuo namna hiyo umechoka choka namna hiyo wewe.
Haya mamangu uishigi hubu.
Wewe niletee habari za kakako hapo, niletee watu wazima uone. Haya ndio mkuja kufanya usafi. Usafi gani? Mivumbi kibao imejaa. Hebu acha, sogea. Geuka. Hebu geuka hivi. Geuka hivi. Hebu. No.
Hiyo mikucha vipi? Oh. Hebu ukaangalie na michawa. Maana nisije kawa mjazia mifugo humu ndani. Michawa, michawa mkitoka huko kwenu vijijini. Michawa mitupu. Na nyumba zenu unakuta nyumba zenu saa nyingine fulu fulu sutu udongo kuanzia juu mpaka chini. Sikio kama nguruwe. Oh. Haya madude gani?
Mke wangu. Surprise! Mke wangu. Wow. Mama shikamoo. Mama shikamoo. Leo nina furaha sana. Yaani leo nina furaha sio ya kawaida. Leo nina furaha kweli kweli mama. Kwanza ofisini nimepandishwa cheo. Alafu bosi kanigia apartment nyingine mpya. Kwa ndo mimi na mke wangu. Sasa wewe tutakuacha hapa. Surprise! Sasa mama wewe mbona mmoja mke wangu?
Yaani huo umekuja nalo unashinda kunipa mimi mama yako nilokuzaa, eh? Niliyokulea toka na kujua toka uko mdogo mpaka unakuwa, unamletea huyu.
Mimi kwa mama nakuhitaji hapa nyumbani za mke wangu. Eh? Na mimi ambayo ninaongea na msingi hapa. Mama. Mimi nakwambia Dora. Dora. Lakini mama mbona unakuwa hivi wewe? Eh? Dora. Mke wangu. Ah! Mke wangu.
Ah, mama. Shikamoo.
Mama.
Samahani, sijui nimemkuta Loni.
Loni hayupo.
Sijui anarudi saa ngapi. Samahani mama kama
Nimekwambia Loni hayupo.
basi labda ungenisaidia tena namba zake za simu.
Eh, baba. Hivi unielewi ninavyoongea? Eh? Huyo Loni yeye kakwambia hapa nyumbani kwake, nyumba kajenga yeye, si ndio? Kakwambia hapa kwake kwamba muda wote wewe ukija mimi utanikuta.
Lakini ni mkubwa kumuulizia Loni hapa, najua kwamba wewe ndo mzazi wake. Wewe ndo mama wa Loni ulomzaa. Sasa sijaona kosa la mimi kumuulizia Loni kwa sababu sasa unavyoniambia kwamba Loni hapa kwake hayupo, hata muda anaorudi pia ufahamu, hata namba ya simu mama pia kunisaidia na shindo.
Baba, nitakuchomea nguo hiyo. Hey, yaani nitakutia kibiliti sasa hivi. Hey.
Samahani mama kama nitakuwa nimekukwaza kuja kumuulizia Loni hapa, kwa sababu kwa hichi nitachokizungumza simaanishi kuwa nitakutusi, ningeomba unisamehe. Lakini siku zote unasema busara ya mtu mzima sio mvi zake, bali ni maneno yake. Na kinywa cha mtu mzima huwa kinanuka, lakini sio maneno yake. Lakini sivyo kwako wewe, una maneno machafu na ya shombo sana.
Hey, hey. Tena shombo lenyewe la dagaa kamba, sio la samaki. Shombo la dagaa kamba.
Upo sahihi, lakini ipo siku ikifika nitakupa maana kwa nini mkolo uliwekwa chini ya mwembe. Alafu nitakupa historia fupi sana inayohusu kisu cha ngarilo.
Mimi nakwenda.
Nenda. Anakwenda. Kisichangaliba sindakata nani? Utanikata mie. Mkono huu.
Kwani kuna tatizo?
Kwa hiyo katoka kukushika toka huko, mnatoka mpaka mnaingia hapa mmeshikana hivi. Hivi uone kama anakutia aibu huyu?
Sasa kuna bagari mimi dola akinishika lakini. Si mke wangu huyu.
Sasa wewe mtu mzima kama huyo akakushike bega hivi, hivi una akili timamu wewe?
Mama lakini wewe ukoje lakini mbona unakuwa hivyo mama? Huyu mwanamke amekukosea nini wewe?
Hivi mwanangu wewe, hivi majirani hapa unataka wanionaje mimi? Unataka majirani mimi wanichukuliaje hasa? Eh?
Lakini mama kwani dola amekukosea nini wewe? Eh? Mbona unakuwa hivyo lakini?
Kwani mnatoka wapi kwanza?
Nitoka na supermarket.
Hivi wewe akili zako zinachaji wewe? Akili zako zinafanya kazi vizuri?
Mama please, please. Naomba mimi naomba na nakuomba tafadhali. Sawa. Mama mimi na Dola naomba usiingilie. Sawa mama.
Wote atabaki humu ndani. Kwani ukitoka wewe ukienda ukirudi huku tunamkuta? Ah, muangalie alivyovaa.
Dola, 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 Dola.
Kavaa sijui kachumbari sijui nini.
Mama lakini mbona unapenda kunifanyia hivi lakini mbona kila siku ugomvi tu lakini? Eh? Mbona kila siku ugomvi humu ndani lakini mama?
Mnatia aibu. Mnatia aibu kwa majirani.
Eh? Huyu mwanamke amekosea nini?
Unanitia aibu, unanitia aibu. Mwanamke gani huyu?
Tena nikwambie, jinsi anavyovaa Dola mimi ndo napenda. Sawa, na mimi ndo mpenzi wangu na mimi ndo mke wangu. Sawa. Kwa mambo mimi na Dola usiingilie please. Eh. Mama, mama, mama.
Wewe usinisemeshe mimi.
Mama.
Nakwambia usinisemeshe.
Hey, hey, hey.
Na wakati uko chumbani, unaenda kufanya nini?
Mke wangu. Mbona unakula kabisa? Kwa nini? Mpenzi. Nini tatizo?
Nikuulize kitu mume wangu.
Ya, niulize.
Hivi ukiniangalia mimi eh? Ukiniangalia juu mpaka chini, mimi nina kasoro gani?
No, huna kasoro yoyote.
Au mimi ni mbaya sana, ni mbaya mbaya?
Unamaanisha nini mpaka kuniuliza swali kama hilo?
Kwani mimi ndo nilikufuata wewe, nilikulazimisha unipende unipende?
Sielewi unamaanisha nini mke wangu?
Mama.
Mama akafanyaje?
Wewe huoni mama anavyonifanyia muda ninaishi bila amani yani. Sina raha kabisa.
Mke wangu nishakwambia tangia mwanzo. Mama yangu mzoee. Mama yangu ndio jinsi alivyo. Sawa mke wangu. Hebu toa hichi kitambaa. Mimi nishakwambia ukiwa nyumbani sipendi uone unavaa vitambaa tambaa hivi. Sawa. Alafu nishakwambia mama yangu mzoee. Mama yangu ndio jinsi alivyo. Jitahidi kumvumilia mama yangu.
Shuleni kuna walimu pia huwa wanachapa na wana maswali sana. Ila inafikia kipindi watoto wanapewa likizo na wanaenda nyumbani kupumzika na wazazi wao. Na mimi naomba unipe likizo baba. Naomba likizo babangu nikapumzike kwetu.
Mke wangu mnisaidie nikwambie. Hebu nisikilize basi. Sawa. Nisikilize. Mimi ndo ninayekupenda. Sawa baby, usikasirike basi. Sawa. Furahi basi. Mimi ndo ninayekupenda mke wangu. Ndio. Unajua nakupenda sana. Alafu mimi sipendi nione unakosa furaha kila wakati.
Mimi pia nakupenda mume wangu. Ndio maana navumilia yote yanayoendelea. Sijawahi kuambia hata siku moja, si unajua? Ila mama anavyonifanyia.
Wewe. Hebu amka. Alafu mtu wangu aliyokuambia ulalie nani? Kinachokulaza hapa kupiga? Wewe unajisikia vibaya, wewe lako atampikia nani humu ndani?
Nishaongea naye atapika yeye.
Umeongea naye kitu gani? Hebu alafu ikanga hivi ikanga wewe. Nakwambia nani tuchange nguo mimi na wewe? Afu ona, kumbe ndo maana taili zangu zinachubuka namna hii, si ndio manake? Kwa sababu ya kulalia lalia. Ndio, ujioni mwili wako ulikuwa umekaa kama stili waya huo. Unashangaa nini?
Yaani nafurahi sana kujumuika pamoja hapa. Yeah? Sijui mke wangu ana yapi ya kusema wewe.
Ni watu. Asanteni, asanteni sana jamani. Sijategemea kama itakuwa mlikuwa wapi nyote?
Hii yote kwa ajili yako. Tupo hapa kukusupport.
Kwa upendo wetu kabisa wa dhati kwa siku ya leo tukufu kwa ajili yako. Kutoka hatua ile uliyoiacha na kuanza hatua nyingine mpya. Mungu akubariki sana. Na Mungu aupe nguvu upendo wenu zidi ya hapa.
Leo umekuwa mtoto. Yaani leo nakufanyia kila kitu.
Wow, leo mtoto.
Jamani, tumesahau Pampers.
Basi ngoja mimi niandae vinywaji kwa ajili ya wageni.
Can I sit, baby?
Ya, unaweza ukakaa sasa. Unaweza ukakaa sasa.
Njoo kae hapa, njoo kae hapa. Kaa, kaa.
Kaa hapo.
Kaa hapa baby girl.
Philip.
Yes.
Vinywaji viko wapi? Chris. Soda ziko wapi na vinywaji?
Sasa mama hujamuuliza kwani?
Sijamuuliza mimi. Eti Philip. Itakuwa vinywaji wapi vinywaji?
Unaona hiyo? Sasa.
Viko wapi?
Sasa wewe umetoka hapo umesema unaenda kuchukua vinywaji.
Mimi niliviweka pale juu ya meza. Niliweka pale vinywaji na keki. Na soda zote ziko wapi?
Mama umemuuliza? Mama umemuuliza?
Mama Sabona bebe na vitu unapeleka wapi?
We! Tena koma, shika adabu yako. Hivi mnafikiri mimi sijasikia mnavyopiga piga mikelele?
Wewe hizo pesa unapeleka wapi?
Hata wewe. Shoga yangu, hata wewe umo kwenye birthday.
Ah, mimi si nilikuwa na wasalifu tu. Ona, ushangae kwanza birthday yenyewe birthday gani ya visheti na ubuyu.
Ndio maana umeweka glasi mbili. Cheers. Surprise! Haya, naomba mnyanyuke. Haya, naomba mnyanyuke. Naomba mnyanyuke. Nyanyukeni, tokeni kwangu. Fanya haraka. Fanyeni haraka. Hurry up, hurry up. Wewe.
Shem, shoga yangu. Yaani shughuli kama zikitokea msiniulize
Wewe nenda.
Eh, malaika jamani, malaika.
nini.
Mnataka kunipigia kelele humu ndani?
Jamani, naomba mnisamehe.
Usitutilie mikosi ndani ya nyumba. Vua kofia.
Kaka. Naenda chuo, naishi na mamako sitaki.
Nenda chuo.
Sawa, sawa. Chukua. Niaibishe, tuendelee kuniaibisha. Niaibishe, niaibishe. Tusamehe. Mama sawa tu. Mama nionee hivyo hivyo mama. Sio nataka mimi akabie, nionee hivyo hivyo tu mama. Dola. Dola.
Baby.
Njoo hapa.
Mbona ukali vipi?
Wewe chakula umeweka nini hichi? Eh?
Sijaweka kitu.
Chakula umeweka nini hichi?
Tangu lini mimi niweke vitu kwenye chakula? Wewe umeona nini?
Hebu kaa uonje chakula. Kaa uonje. Kaa uonje, kaa. Kaa uonje hapo. Umeweka nini katika chakula hivi?
Mimi sijatia kitu.
Unaitia kitu chakula kimezidi chumvi hivyo utafikiri kwa nani sijui. Eh? Na unafanya nini mimi hivi?
Mimi sijatia kitu.
Hivi nafahamu mtoto mdogo, si ndio? Eh? Yaani mpaka mimi nakushinda kupika chakula, siku zote tunashinda jikoni tunapika. Mpaka mimi nakushinda.
Nimepika mimi lakini hii sijatia mimi.
Amepika nani hapa ndani?
Nimepika mimi lakini sijatia mimi.
Kwa nataka usishinde na njaa leo, nishinde na njaa, si ndio? Eh? Unataka leo nishinde na njaa na kuuliza?
Hivi ina maana leo ndo mara yangu ya kwanza kupikia chakula? Nimepika mimi sijakataa, ila hii sijatia mimi. Kwani kila siku napika, mbona mimi sijawahi kufanya vitu kama hivi?
Naomba chakula ukile. Usinifanyie upumbavu mimi. Mzigo tu kwa kula.
Mume wangu. Roni mume wangu.
Nakusikia.
Mume wangu.
Nakusikia.
Mume wangu, naomba unisamehe. Eh? Haikuwa dhamira yangu.
Uone kama nasoma mimi hapa. Hmm?
Mume wangu, ni usiku. Na siwezi kulala kama wewe ukiwa
Dora, nakuuliza uone kama nasoma kitabu mimi hapa? Eh? Naomba uniache, please.
Samahani kama nakusumbua, ila naomba tu uniambie kama umenisamehe.
Naomba uniache, sitaki unisumbue. Nisha kwamba sitaki unisumbue.
Lakini mume wangu, ni kusema tu Dora nimekusamehe, tunaendelea na maisha yetu. Kwani jamani kosa nini? Ni kosa moja tu la leo au kuna mengine? Naomba unisamehe mume.
Hebu niache, mbona msumbufu wewe? Eh? Mbona msumbufu wewe? Nimekwambia mimi nasoma kitabu, wewe unanisumbua.
Naomba uniambie neno moja tu ili niweze kulala.
Neno moja, naomba ulale. Hilo ndio neno ambalo nataka nikwambie. Naomba ulale. Au nataka nikuache ndani mwenyewe? Basi kaa ndani.
Usiondoke.
Mbona unataka kunichanganya akili yangu hivyo wewe? Eh? Kaa ndani mwenyewe basi ulizike.
Yaani kosa moja tu, yaani siku moja tu ndio imekuwa hivi, siku moja tu, hauna mambo yako.
Leo una raha kiasi gani? Naona leo bwana kulia, bibi kushoto. Na bado. Hey. Kumbe chenye mwanzo hakikosi mwisho eh? Nimefurahije. Mwanangu Loni, unakula mayai leo baba?
Mama, mimi nilikuwa nimekuja hapa na kuomba uniombee msamaha kwa mwenzangu, maana amekasirika, afu watu waliofikia kila mtu analala kwenye chumba chake. Kila nikijaribu kumuomba msamaha hanielewi. Labda ukienda yeye mama yake anaweza akanikubalia.
Mimi nikuombe msamaha wewe ili we au kwa kipi kipi alichokuwa nacho?
Mama, mimi leo ninampenda, alafu kosa lenyewe ni dogo tu, nilitia chumvi nyingi katika mboga. Mama, naomba kaniombee msamaha mamangu.
Kosa dogo hilo. Wewe unaliona dogo. Kwa mwanangu mimi lile kubwa. Na wanawake wamejaa kibao huko mtaani. Mpaka nije nikuombe msamaha, nikuombe msamaha kwa vipi? Kumng'ang'ania hivyo mwanangu kitu gani?
Mama, kaniombe.
Sina mtoto kama wewe mie. Wewe unaona wanangu walivyo? Sawa na wewe?
Mama jamani.
Kula wewe basi hiyo chapati. Umeona na faidi? Mwenyewe nimepika chakula changu mwenyewe kizuri nakula mama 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 mama. Ha?
Mami.
Bibi wewe hebu nenda huko. Toka.
Kaniombe.
Nimesema toka. Mbavu wewe. Kula wewe, sio unaona na faidi hapa. Fanya buku.
Mama, karibu nyumbani.
Asante mwanangu, habari za hapa?
Habari za hapa nzuri, tunamshukuru Mungu umetukuta salama.
Umeona mkoa wa jambo?
Jambo.
Ndio kitu cha kushukuriwa.
Ila mama, bila malezi yako ulionilea mamangu ya kumheshimu mkubwa na mdogo, kuzuia hasira na kutokulipiza kisasi, ndio kumenifanya umenikuta leo salama. Nahisi usingenikuta salama. Labda ungenikuta tena mkono au nimebabuka.
Kwa nini?
Mama, no, hii nyumba naishi ni nzuri. Ila mama, mwanao anateseka.
Tatizo nini? Mume wako hakupendi? Sasa kitu gani? Eh? Kama mume wako anakupenda, tatizo liko wapi?
Mama, tatizo mama yake.
Mama yake.
Mama mamake ananitesa mama.
Aha, mama yake. Kwa mama yake ndo anakutesa wewe.
Tangu nifike katika hii nyumba sijawahi kukaa maisha ya raha na yule mama mamangu. Ananinyanyasa, ananitesa, imefikia hatua saizi kanitenganisha na mwanae, tunalala kila mtu chumba chake tofauti. Napika chakula kizuri nampikia mume wangu, lakini mama anakuta michumvi. Tunaishi watatu tu, lakini vyakula vinaharibika.
Uwe. Hebu nyamaza, unasemaje?
Sijawahi kucheka na yule mama.
Wewe niambie, unalala chumba tofauti na, ina maana yule mama anamtaka mtoto wake nini?
Naye mama.
Sasa nakwambia leo yule mwanamke atanikoma. Yule mama mimi simuogopi kwa weupe wake aliojikoboa, simuogopi kwa ubonge wake, simuogopi kwa kila kitu. Akiteremka chini mimi napanda chini. Mama, huu ni moto wa tipa hapa, ukichemka juu unamaliza kabisa. Leo atanikuta hapa, mwanangu niache. Na tumbo linanishika la uchungu.
Mama lakini
Kama mume wake alikuja nyumbani kwangu akapiga goti na ukafunga ndoa, Mungu atakusimamia. Na mimi mama yako nitakusimamia. Mimi mama yangu atapanda juu, mimi nitashuka, atashuka, mimi nitapanda juu. Nyamaza mwanangu. Nyamaza, usilie.
mama nakuomba, lakini usigombane mamangu. Nyumbani kwa watu hapo.
Nini?
Usifanye ugomvi, lakini nateseka mama.
Wasi unanijua? Nisifanye ugomvi kwa kipi? Nyamaza, nyamaza mwanangu, nyamaza. Nisikilize, mimi nakata nikuta hapa. Mimi au yeye? Mwanangu, nyamaza, na hasira. Na hasira natamani hata sasa hivi atokee nimtafune. Nyamaza mwanangu. Nyamaza. Leo atanikuta hapa. Ndio awe, ndio wenyewe. Sikiliza. Wewe nainuka mwenyewe kwenda kufungua ule mlango. Sawa?
Mama, shikamoo.
Shikamo, hizo shikamo zako zihesabu kama ni 1000, kama ni milioni 1. Kazijenge, kazijaze benki, mama yako akadraw. Halafu atakuja kununua mtoto wa kwangu.
Mama, kwani kuna nini?
Kuna nini kwani hujui? Kuna nini hujui?
Dora, kuna nini kwani?
We mama wewe.
Ah, mama subiri kwanza, samahani.
Tafadhali niache. Naomba tafadhali. Mtoto wangu ulikuja kumuona wewe, mtoto ulikuja kuna mama yako kwa kupiga goti. Naomba ujiangalie sana.
Mama, lakini kwani tatizo?
Naomba tuheshimiane, mimi sikuogopi kwa sura yako hiyo.
Dora. Mama, subiri kwanza.
Yaani sikuogopi chochote.
Mama, subiri kwanza,
Nisikilize. Nisikilize. Samahani ya nini mimi nakuuliza? Unampenda mkeo au umpendi?
Nampenda, ni mke wangu huyu.
Huyu ni mkeo wewe? Kwa nini unanyanyasia mtoto wangu? Halafu huyu furugobe huyu mama yako ananyanyasia mtoto wangu kwa kipi hasa? Hivi wewe unahama chumbani kwa mkeo, unahamia chumbani kwa mama yako?
Mama, lakini ni mambo ya kuongea.
Moto wa tipa chini ukiwaka juu unateketeza. Huyu mama yako mimi simuogopi.
Sawa, sawa.
Naweza nikamuinua na ubonge wake nikamweka hapa.
Basi, basi, basi. Basi mambo yaishe basi. Mama, basi, basi, basi.
Jamani, iteni dokta jamani.
Basi mama, nenda ndani, nenda ndani. Sawa, nenda ndani. Mama, samahani. Nakuomba samahani kwa shida zangu. Naomba unisamehe mke wangu. Mimi ndo mwenye makosa mama, naomba unisamehe. Sawa mama.
Mama uzajaza mama nyumba za watu mama.
Nakuomba samahani.
Naomba uniache. Naomba unisikilize.
Mama nyumbani kwa watu
Mama, mama samahani.
Nakusihi.
mama.
Naomba nakuomba, naomba tafadhali ukae. Naomba tafadhali ukae mama.
Naomba ongea na mama yako. Naomba uongee na mama yako.
Sawa mama, naomba
Tafadhali. Ama sivyo mimi simuogopi. Mimi simuogopi kwa lolote. Akipanda chini, akipanda juu mimi nitashuka. Akishuka mimi nitapanda. Nimemaliza. Mwanangu huyu awe salama. Naondoka.
mama, mama usiondoke basi. Dora. Unafanya nini mke wangu?
Wewe ina maana wewe ni mamako ananifanyia? Eh? Au kwa sababu la mamangu kasema ndo naona nakufanyia hivi? Eh? Wewe tufanye mamako huoni. Ina maana huoni, si ndio? Unataka ulauni. Mimi pia nachoka.
Dora.
Yuko wapi?
Mama, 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 mama yupo basi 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 mama, mama basi basi.
Yuko wapi? Yuko wapi? Eh? Tamuumiza?
Jikaze basi mke wangu, sawa, jikaze basi. Jikaze, tunaenda sasa hivi nakupeleka. Jikaze. Jikaze basi. Jikaze, jikaze, jikaze. Sasa wewe umekula nini lakini? Eh? Umekula nini? Jikaze basi, jikaze.
Jikaze. Ah, twende basi jikaze, mimi twende sasa. Sasa hivi tutafika kwa mke wangu. Mke wangu wewe. Umekula nini kwani? Eh?
Hebu toa huo mkono hapo.
Lakini ukoje wewe mke wangu anaumwa hivi lakini?
Anaumwa nini hapa?
Sasa mama lakini bwana nini? Wewe anaumwa ujue.
Anaumwa anajidekesha tu huyo. Anaumwa kitu gani?
Pole pole jikaze. Lakini wewe huna huruma kabisa wewe.
Sina huruma wewe, unajua jikoni kule kamaliza maharage yote. Kayala kule. Anachoumwa yeye anaumwa kitu gani?
Siwezi jikaze.
Hebu mwache, nimekwambia mwache.
Lakini uko vipi wewe?
Mwache atembee mwenyewe.
No, bwana mimi siwezi kuniache. Niache nenda. Ah, niache. Jikaze, jikaze. Jikaze.
Wakumdekea huyu hivyo na
Si mama, sijui hata ukoje yani. Mama, naomba unisamehe sana mama. Naomba unisamehe sana.
Nikusamehe. Nikusamehe kwa kile kilichotokea jana. Mama yako namchukia. Nisikufiche, mama yako ni mtu ana roho mbaya sana. Mama yako hafai katika jamii. Mama yako ukimwangalia kwenye sura yake ni mtu mzuri, lakini ni mkatili. Halafu unasema nikusamehe kwa kile kilichotokea jana. Na je, mwanangu akipata matatizo pale ingekuwaje?
Mama samahani, ndio maana nikatanguliza samahani.
Huyu ni mama wa namna gani? Mama amekaa kama shetani, mama amekaa kama ibilisi. Ni mama wa aina gani huyu? Eh?
Mama, ndio maana nikatanguliza samahani. Kwa sababu mimi sikutegemea kabisa kama angetokea. Mimi Dora nampenda sana. Dora mimi ndio mwanamke wa maisha yangu. Dora mimi ndio chaguo langu mama. Na mimi nafanya kazi, natoka hapa nyumbani asubuhi. Narudi usiku, mambo mengi nakuwa siyajui ambayo anafanya mama na Dora. Nakuwa sijui chochote kile mama. Ndio maana nikatanguliza samahani.
Nakwambia wewe Roni, mimi nimekusikia, lakini nakwambia chonde chonde na mwanangu, chonde chonde na mwanangu.
Mama ni
Laiti kama jana mimi hapa ningekuwa hata na gongo au na mwichi ningempa mama yako la hapa.
basi mama, basi basi mama, niko chini ya miguu yako mama, nisamehe.
Saa hizi tunazungumza kitu kingine. Nina uchungu na mwanangu, na uchungu na mwanangu, na uchungu na mwanangu.
Naomba unisamehe mama.
Kwani usihame? Kwani lazima ukae hapa? Mama ana nafasi yake, sikukatalii kumtunza mama yako na kumnani mama yako, hiyo ni wajibu wako, lakini na mwanangu mimi ana nafasi yake kama mke katika nyumba. Kama unaona huwezi wewe, basi chukua nafasi hiyo, utafute nyumba nyingine uhame.
Mama, ndio maana nikatanguliza samahani. Naomba unisamehe mimi hapa. Kwa niaba ya mama yangu, kwa niaba ya kwangu mimi naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako. Sisi ndo wakosefu mama. Naomba unisamehe mama.
Nisikilize mwanangu, nimeambia katika mila na tamaduni zetu, na ndio maana unamwona mama yako hivi. Niambie kitu kimoja Roni, mwanangu alishajibizana na mama yako hata siku moja?
Hapana, hapana kabisa, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Na kama laiti mama yangu mwanangu ningekuwa nimemlea kama jinsi mama yako alivyo, humu ndani hamna hata kitu kimoja kingebaki, vitu vyote vingevunjika. Mwanangu angekuwa ameshampasua mama yako kama, lakini mimi mwanangu ni mvumilivu, ni mstahimilivu. Mimi mwenyewe mama yake nimelelewa katika mila na desturi zetu za zamani. Hawa ni wale kina mama na wajua siku hizi, ndio wale akitoka hapa ni hivi hivi hivi. Roni, chonde chonde Roni na mwanangu. Mwanangu ananiuma Roni, ananiuma mimi, naumia kwenye nafsi yangu.
Najua mama, naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe, niko chini ya miguu yako. Na mimi nakuahidi katika hili swala sitokaa nilivumilie tena. Hili swala nahakikisha kabisa moja kwa moja mimi nitapambana katika hili swala. Nitahakikisha haki za mke wangu zinapatikana na sitomkubali kabisa mama niendelee kuvumilia mambo nione kabisa mama anaendelea kumnyanyasa mke wangu. Mimi mke wangu nampenda sana mama. Mke wangu. Mke wangu. Nini tatizo? Eh? Eh? Mke wangu. Wewe basi unalia nini? Kinachokuuliza ni kitu gani? Mbona unataka kuniambia? Eh? Hebu fanya machozi. Mimi sipendi kuona unalia mke wangu. Hebu niambie kinachokuuliza nini? Sasa hizi ni usiku.
Naomba unisamehe.
Nikusamehe kwa kipi?
Mimi sijafanya vile, mimi sijafanya.
Mke wangu, naongea mambo mimi ambayo hata siyakumbuki tena mke wangu. Eh? Hilo ndo nalokuuliza. Mimi mbona vitu nishasahau mke wangu. Nilikasirika tu kwa sababu ya kazini. Nimetoka kazini nimechoka, afu njaa ilikuwa inakuuma. Kwa ilikuwa ni hasira tu. Sawa mke wangu.
Mimi najisikia vibaya. Yaani mama ananichukia.
Hebu usilie basi kwanza, usilie basi. Usilie. Sawa mke wangu. Samahani, naomba unisamehe mimi hapa. Sawa, nakupenda sana. Unasikia mke wangu? Nakupenda sana kuliko unavyofikiria. Ni hasira tu, naomba unisamehe sana mke wangu. Unasikia? Hebu lala. Sasa usiku. Usiku saizi. Usilie mke wangu. Please. Usilie. Usilie basi. Basi usilie mke wangu. Usilie tena. Sawa. Nakuomba usilie. Usilie basi mke wangu. Sawa. Nakupenda sana. Mwenyewe nakupenda.
Fadhili mama, umepata hata muda wako. Japo kwa muda mchache tu.
Sawa, na ndio maana nimekuja kukusikiliza mwanangu.
Hivi mama, kwa nini unafanya hivi kaka?
Namfanyia nini sasa?
Namaanisha mke wa kaka. Kwa nini unaishi naye hivi? Lipi kosa lake? Kipi jema mama yangu akufanyie ili uweze kumpenda binti wa watu? Mama. Maana toka aje humu ndani hujawahi kumpenda mama yangu, ni visa chuki kila siku. Kosa lake yeye kuja kuishi humu ndani mama.
Mwanangu, naona umeamua kufunguka. Maana siku hizi nyinyi vijana na misemo yenu mnasema kufunguka. Kuhusu swala la kaka yako na mimi, nadhani hilo tumeshalimaliza. Yaani hilo tumeshalimaliza kabisa. Kakako ataendelea kuishi hapa mpaka dakika ya mwisho.
Mimi nikifuata itakuwaje? Muonyeshe kumjali kama mkweo, kama unavyotujali sisi wanao.
Umemaliza?
Sina kile kaka, nimemaliza. Kinachohitaji tu upendo tu kutoka kwa mama yake.
Haya, kama umemaliza mimi niko ndani, upumzike.
Sawa, lakini akipata upendo tu kwako wewe mama yangu, mimi nahisi hatajisikia raha na atafarijika mama yangu. Hata ukisema ishi hapa mpaka kuzeeka kwao.
Kama umemaliza mimi niko ndani.
Sawa, lakini badilika mama.
Unichanganya mpaka ninapogeuka ninavyo huko nisahau kama nimefunga.
Mimi na Dola tutaondoka. Tena katika ile apartment yangu nilibia bosi. Alafu wewe na Chris mtabaki hapa nyumbani.
Naomba unisikize kwa makini. Kama umeamua kuhama kwenda kwenye hiyo sio apartment, sio kwenye apartment sio nini. Hapa tunatafuta mpangaji. Tunaondoka wote tunaenda kukaa huko kwenye hiyo apartment.
Nachomaanisha ni kitu hivi. Mimi na Dola Tutaenda katika apartment. Wewe na Chris mtabaki hapa nyumbani.
Mimi naongea kama mama yako. Tena naomba unisikilize hasa. Nimeshakwambia kwamba kila unapoenda wewe na kila unapokaa lazima na mimi niwepo. Sawa?
Mama, naomba unisikilize. Naomba unisikilize sana. Sawa? Ile apartment ina sheria zake. Na ile apartment hairuhusiwi kupanga. Sawa? Naona kwamba mimi na mke wangu tutatoka tena katika ile apartment. Na mimi kama
Sawa, kama haiwezi kupangishwa, tupangishe hii. Tunapangisha hii, mimi tunahama hapa tunaenda kukaa huko huko. Umenielewa? Na mimi naongea kama mama yako.
mwanao katika apartment yangu sitaki mtu yote zaidi ya mke wangu tu.
Utaona?
Mama, nakwambia kweli bwana, mimi katika apartment yangu sitaki mtu yote.
Hapo ndo nitakapojua kwamba wewe ndo uliingia leba au mimi ndo niliingia leba.
Mama, mimi narudia tena, katika apartment ile sitaki mtu yoyote.
Hivi Asuma, ngoja nimcheki Asumani kabisa. Huyu dalali si yupo? Nataka kuelekea masiara mimi.
Ala.
Umeona eh? Yaani mpaka wana blow.
Nakuamini. Sikiliza shoga yangu, na wewe ulivyokuwa kauzu sasa.
Sasa mimi si nimevamia.
Una glasi zako mbili mwenyewe.
Sasa je?
Sasa sikia. Unajua mimi kitu gani kilichonishangaza? Ndio maana nasemaga saa nyingine wale watoto wangu hawana akili za kujiongeza. Sasa mpaka wajiulize, huyu mbona ana vinywaji glasi mbili?
Unajua yule kijana wako ananifahamu lakini hajui mimi na yeye tunafanya nini. Shoga mimi na haraka eti mimi nataka nini?
Shoga yangu, na kila ukija kwangu una haraka. Kila ukija una haraka.
Si unajua mimi mambo mishemishe.
Haya, sikuwezi.
Kwenda.
Haya basi, usikose basi kunipigia simu.
Ah, mimi nitakupigia mida saa 4 hivi. Nitakupigia.
Hebu toa mkono wako kwenye nani la mwana mgongo wa mwanangu.
Mama, mbona tunamshana sasa hivi asubuhi asubuhi, kuna nini?
Asubuhi asubuhi saa hizi saa ngapi? Saa ngapi saa hizi? Eh? Saa hizi saa ngapi?
Saa 12 mama.
Saa 12 ndio muda wa kufanya kazi mwanamke. Anyanyuke hapo kitandani akafanye kazi nje.
Mama, lakini si uache mke wangu apumzike japo hata kidogo lakini.
Apumzika anapumzika nini wewe? Wewe, hebu naomba uamke hapo. Kule kuna vyombo vya toka jana. Toka jana tulivyokula usiku mpaka saa hizi. Hebu nenda kavioshe vile vyombo. Naongea na wewe. Yaani nikitoka hapa kabla sijafika sebleni ushafika kule jikoni.
Mama,
Ushuke ukafanye usafi, sio nitolee macho hapo kama fundi saa.
mama, matatizo gani? Kwa tufanye hivi lakini. Tunaingia tu ndani mtu huyo mtu ajui amelala vipi.
Yaani shoga yangu. Mama, yaani mbona hata tulivyokuja kuongelesha huku. Shoga, mimi mwenzako nina matatizo. Nina matatizo. Mama mkwe wangu. Mama mkwe wangu nuksi hatari.
Kwa tembo loko huko ndani shoga yangu. Juzi nimekuja hapa nimetumuliwa kama mbwa. Unajua kama mbwa.
Shoga, unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu akujalie mume, akujalie. Namshukuru Mungu kusema kweli. Nina mume mzuri, ananijali, ananipenda, lakini yule mama lake alabu.
Shoga.
Yangu. Tu. Hey. Vampire, shetani mwenye mguu mmoja, mama lina roho mbaya kaa nini?
Sijabugi vidogo shoga yangu. Hapa usione nyumba nzuri sijui nini. Shoga hapa nikikaa navuta picha. Hapa mimi kidogo nina mwili nateseka hivi. Shoga ndio ungekuwa wewe sasa tungekuwa hivi.
Kasi ya kule chips. Sijatoka mwenzangu.
Tusijiachie shoga yangu, mama linaisha kama jini.
Shoga yangu, naomba tuondoke.
Shoga yangu. Tupite huku tupite huku.
Naomba tupite huko nikuingilia mama.
Na utembee taratibu maana lile ni mama. Basi pita.
Inama.
Mama siwezi.
Uwezi nini unajiendekeza bwana? Upigaji gani na wadeki huu? Eh? Nyanyuka. Hebu nyanyuka. Kudeki wanadeki hivi. Eh? Kudeki wanadeki hivi, unainama unadeki.
Sasa mama nitainamaje na tumbo?
Sasa utainamaje hivi utadekije? Wanadekije hivi?
Mama bora tu nideki unavyotaka imradi tu patakata.
Inama udeki. Inama. Nimesema inama. Inama. Hivi deki gani wanawenzia wanadeki namna hiyo? Kujiangusha namna hiyo ndio kitu gani?
Ai mwanangu.
Bahati mbaya.
Dora. Uko mzima mama? Pole mwanangu.
Hizi kazi nyingine hizi sio za kufanya wewe hizi jamani mwanangu, eh? Tafuta matatizo.
Pole mwanangu. Hebu inuka.
Mama nitakufa mama na mjukuu.
Pole.
Nyanyuka, nyanyuka.
Pole mwanangu. Pole mama, pole.
Nataka kununulia mjukuu wangu jamani dola. Kweli jamani. Mambo haya mengine hata hufai kufanya kwa hali uliokuwa nayo.
Hebu mwanangu tuende Pole. Umeumia kweli? Pole mwanangu.
Pole mama.
Hivyo mwanamke, hili pakacha lako hili tumbo limewahi kutoa mtoto?
Mama nani, afu unafanyaje kazi hizo?
Nijibu swali kama nilivyokuza, tumbo lako hili limewahi kutoa mtoto wewe?
Kazi hizi nyingine hizi nakwambia nani?
Wewe!
Huyu nimemwambia hizi kazi nyingine mimi nitazifanya.
Uko sawa?
Nataka kununulia mjukuu wangu dola jamani. Eh?
Hebu mwache. Unaweza kuingia ndani mwanangu.
Au tukupeleke?
We mama we. Naomba unielekeze ulivyokuwa unamwelekeza kudeki mwanangu, nideki mwenyewe. Maana uchungu wa mwana ujuae mzazi, uchungu wa kuzaa nimeujua mimi nilomzaa huyu.
Mama hii ilikuwa
Tafadhali nijibu swali.
mimi ni kwa yani viungo. Si unajua mjamzito anatakiwa viungo makaanguka. Mama.
Huyu mwanamke wa namna gani jamani? Jamani. Mtoto wa mwenzio tunaambiwa kila siku mlee kama wa kwako. Mimi natengenezewa maisha na watoto niliowalea wamejaa kwangu kibao, na nimewalea kwa moyo mmoja mpaka wamesoma, sasa hivi wananitengenezea maisha na nina uchungu nao kama wanangu. Yeye huyu mwanamke huyu mimi na wasiwasi hata yule Roni hajamzaa yeye, labda akamuokota. Sasa ninachotaka mimi leo atanitambua.
Fanye nini wewe eh? Nikufanye nini? Unajifanya wangu nakuuliza huyu kwangu. Kwangu. Unajifanya una mimba. Unajifanya una mimba wewe. Unajifanya una mimba.
Mama. Mama. Dora. Dora. Dora mke wangu. Dora mke wangu. Dora, Dora, Dora.